Chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa.
Ajenda ya CHADEMA wanataka tuwe na wabunge badala ya 360, wanataka tuwe na wabunge 740. Kila jimbo wanataka kuwa na wabunge wawili. Huu mzigo wanaenda kumpa nani kama sio kuongeza gharama ya maisha? Yaani anataka wakakae mle bungeni watu 740 wanakula posho. Badala ya kuwaza namna gani tupunguze idadi ya wabunge ili tuwatumikie wananchi na kutatua kero zao, yeye anataka wabunge waongezeke, na hiyo ni moja ya hoja anayotaka watu waingie barabarani kuandamana. Tunafahamu ya kwamba kaka yangu Mbowe yuko kwenye wakati wa uchaguzi wa chama chake. Tunafahamu ya kwamba inawezekana hali ya kisiasa ndani ya chama chake sio ile ambayo alitarajia. Tunamshauri alizie demokrasia ndani ya chama. Kama wanachama wamefika hatua wanataka kumchagua mwingine kwa mwenyekiti wao, waruhusu kakaangu Mbowe, badala ya kutaka kutumia kigezo cha kukwepa kwenye mchakato wa uhalali wa kisheria ambao unafuata utaratibu wa utawala wa sheria, ambao wewe unapozunguka hata kwenye balozi za watu unaeleza kwamba tunataka utawala wa sheria. Kwa nini leo utawala wa sheria wa kutunga sheria kwa procedure za kibunge unakataa? Tumeona viongozi wa dini wamepeleka maoni yao. Tumeona makundi mbalimbali yamepeleka maoni yao. Leo nataka hawa viongozi wa dini, makundi mbalimbali yaliyopeleka maoni yao yaachwe, upeleke watu barabarani, jambo ambalo sio sawa na sio utaratibu mwema. Mtu yoyote mahiri mwenye kupenda amani atakaa kwenye meza mazungumzo.